My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza kuhusu bamia. Kama we mwanamke au mwanamume, tafadhali endelea kuangalia video hii. Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba usubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe, na pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na comment chini kabisa kuuliza swali na kutoa maoni. Leo naelekeza namna ya kutumia bamia hili unaliona hapa katika video yangu katika kutoa weusi wa makwapa, weusi katikati ya mapaja na pia kuondoa vinyweleo. Kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na matatizo ya kupata vipele vipele pindi tu wanapokuwa wananyoa. Basi bamia hili litakusaidia sana tatizo lako hilo kuondoka kabisa na kuacha sehemu yako kuwa inateleza nzuri na rangi moja mwili mzima. Pia bamia hili hili unaweza ukatumia kwa njia nyingine kabisa ya kuweza kunyolea wale ambao wanahitaji kunyoa makwapa yao. Unaweza ukatumia hili bamia kwa ajili tu ya kuweza kunyolea hizo nywele zako katika kwapa yako. Je, unajua unatumiaje bamia lako hili na ukiwa nyumbani kwako? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyotumia bamia hili kuondoa weusi katikati ya mapaja, weusi katika sehemu yako na weusi katika makwapa na kunyolea pia. Kwanza kabisa unahitaji kuwa na sahani, alafu pia unahitaji kuwa na kisu, alafu pia utakata bamia yako kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi ninavyokata. Baada ya kukata hivi bamia yako, utatoa zile vitunda ambazo zinapatikana ndani ya bamia lako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo najitahidi kutoa hizi mbegu ambazo ziko katikati ya bamia. Na baada ya kumaliza kutoa mbegu zako zote hizo, mbegu zangu sasa zitakuwa ziko hivi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna zinavyofanana. Baada ya kupata mbegu hizo, utafuta ndimu au limao. Ndimu hii inasaidia sana kuondoa weusi sugu ambao uko nao. Ndimu hii inasaidia sana kufanya ngozi yako iglow, na kwa sababu ndimu hii ina vitamin C za kutosha kabisa. Hivyo basi utakata kipande chako cha ndimu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utaweka juisi ndogo sana ya ndimu yako. Usiweke kijiko kimoja cha ndimu, hapana. Utaweka robo ya kijiko cha juisi ya ndimu. Baada ya hapo, changanya vizuri kabisa juisi yako hiyo mpaka pale utakapoona juisi yako hiyo imeanza kulendemka, yaani imekuwa kama mlenda. Baada ya kuchanganya vizuri kabisa, kinachofuatia sasa unahitajika uwe na kitu kingine ambacho ni sukari ya brown. Utachukua sukari yako ya brown, utaweka kijiko kimoja cha chakula cha sukari ya brown au utaweka vijiko viwili vya chai vya sukari ya brown. Baada ya hapo, changanya vizuri kabisa sukari yako hiyo katika mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi ninavyochanganya. Baada ya kuwa umejiridhisha kuwa umechanganya vizuri kabisa na mchanganyiko wako huo umekuwa vizuri, yaani umeona kuwa 100% ya mchanganyiko wako huo umechanganyika kama jinsi ambavyo wewe unavyotaka. Na kama utahisi haujachanganyika vizuri, tafadhali rudia tena na tena mpaka pale utakapohisi mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri. Baada ya hapo, unahitajika tuwe na dawa ya mswaki, na dawa nzuri ya mswaki ambayo tutumia hapa, natumia dawa ya mswaki ya Colgate. Colgate mara nyingi ina fluoride ambayo ndani yake inasaidia vitu vingi sana, ikiwemo pia kung'arisha sehemu ambayo ina weusi. Ndio maana tunapendekeza kutumia sana Colgate, japo unaweza kutumia dawa nyingine ya mswaki. Weka Colgate yako hiyo katika mchanganyiko huo, na pia kama utaweza kuongeza Colgate yako hiyo, tafadhali ongeza. Weka Colgate ya kutosha kabisa katika mchanganyiko huo, hakikisha isizidi. Na baada ya kuweka vizuri kabisa, tafadhali koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu mpaka pale nitakapopata mchanganyiko mlaini, mzuri na unaovutia.
Tafadhali subiria mpaka pale nitakapomaliza kukoroga na nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia. Nadhani utakuwa unaona mchanganyiko wangu namna ambavyo ulivyo, umekuwa kama mrenda, umekuwa kama umerendemka. Sasa mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Kama utakuwa na weusi katikati ya mapaja, kama utakuwa na weusi katika makwapa, kama utakuwa na weusi katika hiyo sehemu yako wewe mwanamke au mwanamme, kama utakuwa na manywele katika makwapa yako, kama utakuwa na vinyweleo katika mwili wako au una vinyweleo juu ya mdomo wako. Dawa hii ni nzuri sana na inasaidia sana. Jinsi ya kutumia. Utachukua dawa yako hiyo kiasi kidogo sana katika mkono wako au vidole vyako. Utaanza kupaka eneo ambalo lina weusi au eneo ambalo lina nywele, unataka kuondoa hizo nywele, au eneo ambalo linasumbuka sana na matatizo ya kuota vijipu vidogo vidogo baada ya kunyoa. Hakikisha unaikava vizuri, yani unaisambaza vizuri kabisa dawa yako hiyo. Kila sehemu iwe imesambazika vizuri. Na baada ya hapo iache kwa muda wa dakika 10 mpaka pale utakapoona imekauka vizuri na imekaa vizuri kabisa. Na baada ya hapo anza kuscrub dawa yako hiyo taratibu kabisa, huku ikiwa inatoka na uchafu, huku ikiwa inatoka na ule weusi ambao uko katika makwapa yako na uko katika mapaja yako. Uzuri wa hii kitu ni kitu kimoja, huondoa harufu mbaya na hukata harufu mbaya ya jasho ambayo unatokana na jasho linalokutoka. Hivyo basi, hautoi weusi peke yake, hautoi nywele peke yake, pia unatoa harufu mbaya ya kiswaswadu. Baada ya kumaliza kuscrub vizuri kabisa ngozi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na ukaiweka kwa muda dakika 10 tena nyingine, chukua bakuli yako, ila kama utakuwa na toilet yako, yani namaanisha choo yako unaotumia, tafadhali waweza pia kufanyia huko. Anza kuosha sehemu yako hiyo na kufanya kama vile unaisinga hiyo sehemu au unaiscrub kuitoa uchafu. Hakikisha maji yako unayotumia yawe maji ya uvuguvugu. Usitumie maji ya baridi au maji ya kawaida. Maji hayo ya uvuguvugu yana uwezo mkubwa sana wa kuyeyusha mafuta, kuondoa uchafu ambao umeganda, kuondoa weusi wote sugu ambao uko nao, pia kusaidia sana kukata harufu mbaya ya jasho ambayo hukutoka. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo mkono wangu unavyofanana baada ya kutumia mchanganyiko wetu huu wa kuondoa takataka zozote zile katika ngozi yako. Baada ya kuwa umemaliza kuosha vizuri kabisa hilo kwapa lako, hayo mapaja yako, hiyo sehemu yako bibie, tutumia taulo yako ambayo imelowekwa vizuri na maji ya uvuguvugu na utaweza kufutia katika hiyo sehemu ambayo umeiosha. Na baada ya hapo utaona mabadiliko muda huo huo ambao utakaomaliza kukausha. Utaona kabisa mabadiliko katika ngozi yako na utaona weusi wote umeondoka taratibu kabisa na kukuacha na ngozi teke inayovutia. Unajua kawaida ya ngozi iko hivi, utakavyoifanyia scrub na kuiosha vizuri, bakteria huwa hukimbilia katika sehemu ile na kutaka kuanza kuishambulia, pia kuiharibu kabisa. Hivyo suluhisho, tutafuta mafuta yoyote ya maji na kuanza kupaka katika sehemu hiyo ili kumoisturize ngozi yako, kuikinga ngozi yako isiendelee kuharibiwa na hao bakteria ambao huharibu katika hizo sehemu. Hivyo basi, unaweza ukatumia mafuta ya nazi, unaweza ukatumia mafuta ya olive oil, unaweza ukatumia mafuta yoyote ambayo ya maji ambayo uko nayo ambayo ni salama kwa ajili ya ngozi. Dawa hii ni nzuri sana kabisa. Unaweza ukafanya kwa muda wa siku 3 pasipo kuacha na utaona mabadiliko ndani ya hizo siku 3. Ngozi yako ita glow, ngozi yako itang'aa na ngozi yako itakuwa teke kama ya mtoto mdogo. Ila usisahau kufanya moisturize na mafuta yoyote ya maji. Dawa hii unaweza ukatengeneza kila siku na pia unaweza ukahifadhi katika friji yako kwa wewe ambaye una friji, ukatumia leo, kesho na kesho kutwa.
Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya au una allergy yoyote au una wasiwasi wowote, ni vizuri ukaenda hospitali ukapata ushauri wa dokta wako kabla hujaanza kutumia dawa hii kwa ajili ya ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi sio daktari. Hivyo basi, hii ni siri kubwa sana ya kuweza kuondoa weusi na pia kufanya mapaja yako yawe mazuri kabisa. Na kumbuka kuwa pendelea sana kupaka mafuta sehemu ya mapaja yako, na mafuta hayo yawe mafuta ya maji ili kuepuka mapaja kusuguana na kupelekea sehemu hiyo kuwa na weusi. Hivyo paka mafuta yoyote mara kwa mara katika sehemu hiyo ili kubaki na ngozi nzuri inayong'aa na rangi moja mwili mzima. Mimi jina langu naitwa Cute. Hivyo basi, utakavyoacha ganda la bamia, tafadhali usilitupe. Tumia ganda hilo hilo kwa ajili ya kuweza kuscrub hiyo ngozi yako. Na pia huu mchanganyiko unaweza pia ukascrub katika uso wako, lakini ukitumia katika uso, tumia mara moja tu kwa wiki. Usitumie mara kwa mara, maana itang'arisha ngozi yako yote na kuwa mweupe mwili mzima. Hivyo tumia mara moja na utaona jinsi utakavyokuwa. Utang'aa, utateleza, utakuwa na karangi katamu na weusi wote utatoka, na kama una doa litaondoka kabisa. Na hiyo ndio siri kubwa ya kutumia bamia, kama ulikuwa haujui, katika ngozi yako, kwapa, paja pamoja na hiyo sehemu yako wewe mwanamke. Jina langu naitwa Cute. Tafadhali naomba nikuombe kitu kimoja tu. Naomba usubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe na uiweke katika sehemu iliyoandikwa all. Na pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section kuuliza swali, kutoa maoni na kusema kitu chochote. Mimi nawapenda sana. Share video zangu kwa watu mbalimbali. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.